Kadhaa wa Chadema tayari tunaambiwa wapo pale Arusha, akiwemo huyu John Mrema, lakini pia Freeman Mbowe atakuwepo pale na viongozi wengine. Kwa tunataka tupate kidogo kinachoendelea pale Moshi, na tunaungana na John Mrema. Huyu kama tulivyomtambulisha anatoka idara ya habari pale Chadema, na tayari wao viongozi kadhaa wakiwemo pia mwanasheria wake George Wajackoyah wapo pale Moshi kwa ajili ya kujiandaa kumpokea Godbless Lema. John Mrema, karibu sana kwenye Super Breakfast ya East Africa Radio. Habari za Moshi?
Salama tu, niko Arusha,
Arusha.
ndio tunaingia Arusha saa hizi asubuhi hii, yani hata hatujashuka kwenye magari kwa sababu jana tulikuwa Iringa tukifanya mkutano wa hadhara uliomalizika saa 12 jioni. Baadaye tukafanya vikao, tukaanza safari usiku kucha kwa ajili ya kuja kushiriki mapokezi ya Mheshimiwa Lema. Ndio msafara wa mwenyekiti taifa na wajumbe wa kamati kuu unaingia Arusha muda huu.
Ndio, tunataka kupata picha kidogo ya maandalizi yalivyo na hali ilivyo kuelekea kumpokea Godbless Lema.
Maandalizi mpaka sasa yameshakamilika. Kinachoendelea sasa ni viongozi na wanachama kuanza kujipanga kuelekea uwanja wa ndege wa KIA tayari kabisa kumpokea Godbless Lema pamoja na msafara wa viongozi. Leo kila kitu kimeshakamilika.
Hali ya usalama mmejipangaje kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba ni watu wengi watajitokeza, lakini hali ya usalama itakuwaje? Mmejiandaa kwenye hilo?
Hali ya usalama tumejiandaa, lakini tunategemea pia kwamba kwa sababu tumetoa taarifa kwa jeshi la polisi, watatupa ushirikiano kama ambavyo wamekuwa wakitupatia kwenye ziara tuliyofanya wiki nzima iliyopita. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutapatiwa ulinzi wa kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoka tukiwa salama na tutamaliza jambo letu salama.
Tumetazama magazeti hapa muda mfupi uliopita, tumeona Lema pamoja na kwamba atawasili leo, lakini hatutaweza kumuona kwenye mikutano ya hadhara mnayoendelea nayo kwa kama wiki mbili hivi. Tumtarajie lini kumuona kwenye harakati za siasa kwenye mikutano ambayo mnaendelea kuifanya?
Ya, ni sahihi, ni mtu ambaye amekuwa nje ya nchi kwa miaka miwili. Kwa hiyo akirudi atahitaji muda wa kujipanga, wa kufanya maandalizi ya nyumbani kwake, shughuli zake, biashara zake, kukutana na ndugu zake. Kwa kweli, kwa mtu ambaye alikuwa hayupo kabisa kwa miaka miwili, anahitaji muda wa kufanya baadhi ya maandalizi kabla ya kufanya jambo lingine lolote lile.
Kuna watu wana taarifa za Tundu Lissu kutokuwepo nchini. Kuna taarifa yoyote ya yeye kurejea siku za karibuni?
Ni kweli kwamba Tundu Lissu aliondoka nchini kwa ajili ya kurejea Ubelgiji na aliondoka kwa ajili ya kwenda kuonana na daktari wake pamoja na kushughulikia vibali vyake ambavyo vitamwezesha kwa hali yake, kama ikilazimika kurudi Ubelgiji kwa ajili ya matibabu, ataweza kupata hayo matibabu kwa uhakika. Kwa hiyo ni kweli kwamba hayuko nchini, lakini atarejea muda sio mrefu.
Naam, tumalizie na hili la mapokezi ya Lema. Mtu ambaye yupo Moshi anaweza kusogea uwanja wa ndege saa ngapi ili aweze kuwa na ratiba halisi kwamba saa ngapi akifika airport anakutana na msafara wa Lema ukiwa unawasili?
Tunamtegemea Lema kwamba ndege atakayokuja nayo itatua saa 6:30 mchana. Kwa hiyo wananchi walioko Moshi, walioko Arusha na wengine tuna taarifa wameshaanza safari za kuelekea huko, ingefaa wakawepo pale mapema kabla ya saa 6 kwa sababu waweze kupangwa, wapewe maelekezo mbalimbali, utaratibu mzima wa mapokezi utakuwaje,
Ndio.
ili waweze kushiriki shughuli hiyo.
Naam, John
Na kwa upande wa Arusha, viongozi, wanachama na wadau mbalimbali wataondoka Arusha majira ya saa 4 kamili asubuhi kuelekea uwanja wa ndege wa Kilimanjaro kwa tayari kabisa kwa mapokezi.
Ndio. John, tunakushukuru sana kwa ufafanuzi wako na muda wako pia kwa ajili ya hili, na tunaamini kwamba baadaye tena tutakutafuta ama kutafuta viongozi wengine tuweze kufahamu yanayojiri zaidi kuelekea kumpokea Godbless Lema.
Karibuni sana.
Maeneo yale ulinzi ni wa kutosha, hakuna hofu kwa sababu Maeneo yale, eneo lile la KIA limeingiliana wilaya au wakuu wa polisi maeneo matatu. Kwanza kuna OCD wa KIA ambaye wenyewe wamezoea kuita Kagajuu, ataongeza nguvu yake pale, lakini pia kuna Bomang'ombe ambayo tunaita hayo ni OCD pale pia ataweka pale, lakini eneo hili pia ndani ya airport kuna mkuu wa kituo pale. Kwa hiyo kwa pamoja watu usalama wa wananchi ni wa kutosha na maeneo yale kama unavyojua yanalindwa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wananchi watakao kuwa wanakuja wataelekezwa namna ya kwa sababu kuna maeneo mengine katika kwenda na taratibu za viwanja vya ndege duniani, wataelekezwa eneo ambalo wanatakiwa wawepo na ili shughuli zingine za uwanja ziendelee kama kawaida. Kwa hiyo hili tumeona kwenye vyombo vya habari na sisi wenyewe kama jeshi la polisi ambayo jukumu letu ni kulinda maisha na mali zao, kila Mtanzania atakayekuwa ameingia pale atakuwepo salama.
Sawa, labda mpaka sasa mmekwisha fika eneo la tukio labda kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawa?
Hii mipango ya nini tunafanya, hii ni siri yetu. Kikubwa ni kwamba wananchi waje, usalama umehakikishiwa toka asubuhi. Kwa hiyo mazingira na eneo husika hayo sasa ni siri za ulinzi.
Sawa sawa, tunashukuru sana kutoka hapo mkoani Kilimanjaro RPC.
Karibu sana, karibu sana.
Huyo ni kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa, tukizungumza naye na ametuahidi kwamba wananchi waende.
Ndio, Simon Maigwa. Ulinzi.
Anasema mambo ya wamefika au hawajafika, wanalinda hawajalinda, nyewe wananchi nendeni, utakakutana nao ulinzi upo wa kutosha.
Ni masuala yao.
Bana, na leo tumejaribu kuiweka hii kwa sababu tumezungumza na Chadema wenyewe wakasema wanaamini usalama upo kwa sababu pia jeshi la polisi lina imarisha ulinzi. Tukasema sio mbaya kupata jeshi lenyewe watuambie na ni kweli bana, usalama wa kutosha na shughuli itakwenda kama ilivyopangwa.